Lakini niseme kwa leo nimekaa chini na kinara wetu Bwana Riggy G na tukaongea sana. Wengine wenyu wameniuliza maswali mingi. Hata saa hii wakati nilikuja, wakati walikuwa wananisalimia Gavana Jungle, lakini ya maswali mmeuliza, Jungle unasimama ugavana ama bado unarudi kule Thika? Lakini kwa ile maneno tumeongea na kinara wetu, akaniambia kule bunge tunataka mashujaa, tunataka watu ambao hawalinde matumbo zao, tunataka watu wanasimama na ukweli. Akaniambia Jungle, kwanza uingie hapa uchukue hii kiti ya Thika, kwa sababu hata yule amechaguliwa huko alipotea. Sasa nikamuuliza mkubwa, na kwa sababu Kiambu ni muhimu sana, tutafanya nini nayo? Akaniambia Jungle, poa poa. Lakini nataka niwashukuru sana kina wale members wa DCP hapa Kiambu County wakiongozwa na Sofinga na kijana Barubaru Kevin Theuri. Tumefanya juu chini na tumetafuta, na yule tumetafuta ametosha mboga, ametosha mboga, ametosha mboga. Kwa hivyo nasema hivi, hii chama yetu ya DCP ikiwa kwa nomination ni chama ingine serious sana. Hata mimi nikisema narudi Thika bado kutakuwa na nomination, na tukiingia hapa Kiambu kutakuwa na nomination, na nomination it will be very very fair. Kwa hivyo hata ukikaa hapo na wewe uko aspirant, ujue utakuwa subjected to very fair nomination. Na haswa hawa ma MCAs tuko na nyinyi, na mjue hii nyumba yetu ni kubwa, ni kubwa sana.
Asante.
Na nikisema hivyo nikimalizia, nataka kusema hata ukienda ushindwe na hawa wengine, kwa sababu tutachukua mmoja, hawa wengine mkae tu kwa chama ya DCP. Nyumba hii yetu ya Rigathi Gachagua ni kubwa, atajua vile atasema, atafanya. Nikimalizia, hii Kiambu tunapata pesa taslim kutoka Exchequer 13 billion, ikifuatiwa na development partners tunapata 4 billion, na ile yetu ya kuokota inakuwa 7 billion tukiokota vizuri bila kuweka kwa mifuko. Hiyo pesa yote inakuja 24 billion. Ni kusema every sub county ya Kiambu tuko na 2 billion ya maendeleo. Na maendeleo ni barabara, maji, taa za barabara, economic empowerment, mahospitali, kilimo na kadhalika. Sasa kila tumeona kubwa sana ni tũcui na tũkũrwe. Sasa mimi namwambia ndugu yangu Mwaura, Ngai Mwathani, unanisikia? Wewe ukienda saidia tũcui na tũkũrwe wewe. Yeah? Na tumesema tutatengeneza kamati hapa Kiambu. Yule gavana anaingia. Kiambu tumekuwa na shida mingi sana kutoka wakati wa ugatuzi. Hakuna gavana hata mmoja amesaidia Kiambu. Saa hii tumeanza na najua tuko na gavana ambaye atakuwa na akili ya kusaidia wana Kiambu. Nakimaliza, Bwana Mwaura, kuja hapa nikupatie baton. Acha nikupatie baton. Bwana Jungle, Bwana Jungle. Sasa sikiza hapa. Sikiza hapa John. Bwana Jungle amepigiwa na hawa watu kura 300,000. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? 300,000. Ukiwa muungwana utaanza 300,000. Ukiendelea nitakuonyesha route ukiwa gavana mzuri, gavana wa kuaminika. Lakini mimi unajua, mimi nikiwa Jungle, unajua ile kazi nilifanya Thika, mimi kukula pesa ya wananchi sitaki kabisa, na mimi marafiki yangu hakuli pesa. Na hii DCP, the clarion call is zero tolerance to corruption. Wewe utafanyia watu wa Kiambu kazi, utafanya kwa uaminifu, hutaiba pesa yetu, itakaa sawa. Mimi nataka nikupatie hii baton na nikubarikie hii kazi na nikuambie Mungu akusaidie.
Asante.
Bwana Mwaura, God bless you.
Asante.
Bless you.
Tunashukuru.
Watu, hey, hapo sawa. Watu wa Thika, watu wa Thika. Mkubwa, umesikia anakuja Thika. Akitoka UK anakuja Thika. Ngai, muteithie mwethe andũ aingĩ.